فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kuna mwanamke aliolewa na baada ya kuolewa tu akapata maradhi ya mashetani, akawa anapiga makelele na akapoteza hisia za tendo la ndoa. Mpaka sasa mwezi wa 7 tokea harusi hiyo ifanyike. Wazazi wa mwanamke wamekuja na rai ya kwamba mwanamke apewe talaka kisha harusi inuizwe tena upya, ila upande wa pili wa mwanamume wao wanataka harusi ivunjike kabisa na pia warejeshewe mahari japo nusu ili mtoto wao akaoe mke mwingine. Je, nini hukumu ya swala hili? Aljawab, alilaju bilqurani alkarimi huwa alladhi dallat alayhi an-nusus shar'iyya. Jawabu ni kwamba matibabu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, ruqya ndiyo jambo ambalo Qur'ani imeelekeza kufanyika katika masala kama haya. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tunateremsha miongoni mwa hiyo Qur'ani kile ambacho ni ponyo na ni rehma kwa wale ambao wenye imani. Ama kuhusu rai ya upande wa mwanamke kwamba aachike kisha baada ya hapo inuizwe ndoa tena upya, hii si sahihi. Hili jambo si sawasawa, na hili inaonyesha kwamba kuna aina ya shaka katika tiba ya Qur'ani au kuna aina fulani ya kuitakidi kuwepo nuksi katika ndoa kwa tarehe iliyofungwa, na hili jambo si sahihi. Kwa hivyo sahihi ni kwamba asiachike mwanamke yule, bali ifanyike tiba kwa mujibu wa sheria na ruqya. Hapo ndipo itakuwa tawfiki ya Allah inapatikana katika kumwondoshea mtu huyo maradhi hayo bila kuvunja ndoa yao. Ama maradhi yakiendelea na kuwa hayatibiki tena, mume akaamua kumwacha mkewe bila kuitakidi kinyume na sheria inavyotakikana kufanyika, basi hakuna tatizo katika kumwacha ikilazimu, lakini asli ni kusubiri ili apate shifa kupitia ruqya na tiba ambayo ndani ya sheria inakubalika. Na ikilazimu kumwacha mke huyo, basi nashauri kwanza warudi katika mahakama ya kadhi ili kuangaliwa ile hali kamili ilivyo, kwa sababu si kila katika kuachana lazima mume arejeshewe mahari yake. Kuna hali ambazo inawezekana kuachika lakini bila kulazimika kurejesha mahari. Kwa hivyo warudi katika mahakama ya kadhi au katika ofisi ya mufti kwa mujibu wa pahala walipo, watapata ushauri zaidi kwa mujibu wa hali zao, baada pia kusikilizwa na kuthibitishwa hali hizo ambazo zinasemwa kuwa zipo. Wallahu ta'ala a'lam.